Felix, bwana, umesema kwamba nguvu mnayo kwa wananchi na wananchi wanawasikiliza.
Naam.
Ukipita kwa wananchi sauti ni mbili, no reform no election, na wengine Oktoba tunatiki. Hapo mnazungumzaje? Hiyo nguvu ya wananchi imetoka. Naona kama vile wananchi mmewagawana.
Hatuwezi kugawana wananchi.
Ndio ile mtani hali halisi.
Ni kitu kifuatacho, labda ningeweka clear hapa. Chadema wanasema no reform no election. CCM wanasema Oktoba wanatiki. Na ACT wanasema piga kula, linda kula. Mimi nafikiri kwanza katika hili tuone uhai wa hizi kauli tatu. Yaani hizi kauli mbiu tatu. No reform no election, Oktoba tunatiki, piga kula linda kula. Hebu tuziangalie zina uhai kwa kiasi gani. Tukianzia na agenda ya no reform no election. Kama nilivyomaliza kuzungumza, agenda ya no reform no election ni agenda hai, ni agenda ambayo ni active, inazungumzia uhalisia, inazungumzia ukweli wa hali halisi ya kisiasa iliyopo nchini. Kwa hiyo agenda ya no reform no election ni halali, ni sahihi, inakubalika na ni agenda mwafaka kwa wakati mwafaka. Huwezi kujiuliza mara mbili. Hata mtoto mdogo ukimuuliza kuhusu mifumo ya uchaguzi wa nchi atakwambia ni mibovu, haifai, ibadilike. Kwa hiyo hapo tukisema kauli mbiu ya Chadema ya no reform no election ni hai, nafikiri inakuwa nimeeleweka. Lakini tuje kwenye hii kauli mbiu,
Kabla tujaenda kwenye kauli mbiu nyingine, unaweza kutupa uhai wake?
uhai wake uko hivi. Uhai wake unapatikana kwenye uhalisia. Mfano, mfumo wa uchaguzi wa nchi hii unaharibika kuanzia kwenye muundo wa tume. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaundwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Huyu ndiye anayeteua kuanzia mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, makamishna na watumishi wote wa tume wanatengenezwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sawa? Na hata wale ambao hawajateuliwa na rais, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi inasema watafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa automatically mfumo wa tume sio rafiki, sio favorable, sio conducive na hauruhusu fair treatment kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Kwa mtu anapokuja na kuambia no reform no election, maana anasema bila ya kuondoa utata huu, bila ya kufanya mabadiliko ya muundo wa tume, bila kufanya mabadiliko ya muundo wa sheria, hakuna uchaguzi. Hiyo ina make sense. Kwa mtu mwenye akili anajiuliza, ila ni kweli mwenyekiti, rais ni mwenyekiti wa CCM, anateua wao wajumbe wa tume. Automatically hao wajumbe wa tume atawateua kutoka ndani ya chama chake. Na kwa sababu chama chake ni miongoni mwa washindani kwenye uchaguzi, ni lazima watatengeneza mazingira ya kuhakikisha wao wanashinda. Kwa hiyo hoja ya Chadema ya kusema bila ya mabadiliko ya tume hakuna uchaguzi, maanake inakubalika na ndio uhai wake ulipo hapo. Lakini ukija upande wa sheria, sheria za uchaguzi zote zimetengenezwa ndani zikiwa na kitu kinaitwa defensive mechanism. Yaani wametengeneza sheria ambazo ukizisoma kwa nje unaweza ukaziona nzuri, lakini katika tafsiri yake zimewekwa kwa ajili ya kuendelea kukibeba Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuhakikisha uchaguzi unakuwa katika mazingira ya kuhakikisha CCM inasalia madarakani. Kwa hiyo tunaposema no reform no election ni hai, ni kauli ambayo ni current, ni active, tunamaanisha kwamba wananchi wote wanajua mfumo wa uchaguzi ni mbovu kwa maana hii na wanahitaji mabadiliko. Kwa no reform no election ni kauli hai. Sasa unakuja kwenye kauli nyingine, Oktoba tunatiki.
Umerudie.
Oktoba unatiki, unatiki nini? Kwanza kabla ya kusema unatiki nini, tunatakiwa tuanzie kwenye kipengele kifuatacho. Tunatiki katika mazingira gani? Unatiki katika mazingira ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeundwa na CCM.
Unatiki katika mazingira ambayo mawakala wa vyama vya upinzani wanaondolewa kwenye vituo. Unatiki katika kipindi ambacho polisi wanavamia vituo vya kupigia kura, wanaingiza kura feki, wanaiba kura, maboksi ya kura wanaondoka nayo. Unatiki. Unatiki katika uchaguzi ambao sheria zake, mazingira yake, kanuni zake yanakibeba chama kimoja. Unatiki. Hiyo Oktoba tunatiki ni kauli ya kizembe, ni kauli isiyo na uhalisia na haiwezi ikawa kwenye kichwa cha mtu mwenye akili timamu. Nikisema mwenye akili timamu namaanisha kwamba ukiwa na akili timamu huwezi kwenda kutiki kura ambayo haihesabiwi. Hauwezi kwenda kutiki kura ambayo haiheshimiwi. Hauwezi kwenda kutiki kura ambayo haitoi matokeo tarajiwa. Unamchagua kiongozi huyu, wao wanaenda kuleta huyu, unaenda kutiki nini? Kwa ufeki na kukosa uhalali kwa kauli mbiu ya Oktoba tunatiki ni kwa sababu ya mazingira na mfumo. Labda kwa sababu CCM wao wanasema wanatiki wao kwa wao, labda, lakini kwa Watanzania wengine, mamilioni ya Watanzania ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kama ni wanachama cha Mapinduzi, wanachama cha Mapinduzi wenye akili timamu hawezi akasimama hadharani anasema Oktoba tunatiki. Unatiki kwenye mazingira gani? Unatiki ili nini kitokee? Kwa mimi naweza nikasema kwenye hii Oktoba tunatiki, ni bora wananchi wakaanza kupambana kuhakikisha maisha yao yanatiki badala ya kuanza kutiki kwenye CCM, kwenye mfumo wa uchaguzi. Huwezi ukatiki uchaguzi wakati maisha yako hayajatiki. Tunahitaji reforms, tunahitaji sheria mpya, tunahitaji mfumo mpya ili tunapokwenda kutiki, tiki zetu zikatoe matokeo halali, sio tukatiki kwenye vitu ambavyo haviwezi kutoa impact, havina impact. Kwa hii Oktoba tunatiki sio kauli yenye afya, haiakisi uhalisia, ni kauli ya kisiasa yenye lengo la kupumbaza watu. Oktoba unatiki where? Ili iweje? For what? Sisi tumesema kutiki sio kesi, lakini tunataka tutiki kwenye mazingira ya haki, mazingira ya kweli, mazingira ya usawa. Sasa ili tukatiki vizuri, tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo ina uhuru wa kimuundo, sio uhuru wa maneno. Tunahitaji kuwa na sheria za uchaguzi zitakaoleta usawa baina ya vyama vya siasa, tutakwenda kutiki. Tunahitaji kanuni za uchaguzi ambazo hazitambeba yoyote, tutakwenda kutiki. Lakini kutiki kisiasa hii hakuna. Labda wenda wazimu watakwenda kutiki, lakini mtu ambaye yuko perfect, ambaye yuko mentally fit, hawezi akaanza kuhangaika na kauli ya kutiki. So hatuwezi kutiki na hakuna kutiki, labda wakatiki wenda wazimu, lakini mtu mwenye akili hawezi kwenda kutiki kwenye mazingira ya uchaguzi wa nchi hii. Kwa hiyo labda katika hili niseme, kama nchi tunahitaji kutiki Oktoba, lazima tukubaliane na no reform no election. Tufanye mabadiliko, tulete uchaguzi mzuri, tutakwenda kutiki. Na juu ya kwenda kutiki, tunakwenda kutiki kila mtu akatiki kule ambapo anahisi kutaleta ukombozi wa maisha yake, kutaleta mwanga wa maisha yake, kutaleta future ya maisha yake. Sio Oktoba tunatiki CCM. Tutatiki kutakapokuwa na sheria nzuri za uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, kanuni nzuri ya uchaguzi, na tutakwenda kutiki kwenye mabadiliko, sio kutiki kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kauli ambayo CCM wanaitumia, haina maana yoyote, haina uhalisia, ni nonsense, ni kauli ambayo inataka kuwapumbaza tu watu. Oktoba ukatiki, ukatiki wapi? Tunahitaji mabadiliko ya tume na sheria ili tukatiki.